Leo hii tunaenda kuangazia somo kutoka wahusika wa hali ya kawaida hadi utukufu. Ndilo somo letu mchana huu wa leo. Wanafunzi wake Yesu walikuwa ni watu wa kawaida, watu wahusika wa kawaida, watu ambao walikuwa ni wenye dhambi wa kawaida. Hakuwaita Yesu kwa sababu walikuwa maalum sana kuliko watu wengine. Hapana. Ninapowatazama, ninapowaangazia, walikuwa watu wa kawaida waliokuwa na wengine hata kisomo duni. Wanafunzi wake wengine Yesu walikuwa ni watu wenye shingo ngumu, ni watu ambao walikuwa na vichwa vigumu. Jaribu kuangazia Petro wakati ameitwa na Yesu, mara unaona anarudi kuvua samaki, Yesu anamwendea tena. Wakati mwingine Petro anasema, atakaye kushika mimi na yeye sako kwa bako, atajua hajui. Na kweli wakathubutu. Askari mwingine sikio chini, Yesu akachukua akalibandikiza sehemu yake. Tunaona Yohana na Yakobo wakati mwingine wanapoenda pale katika nchi ya Wasamaria wanakosa kukaribishwa. Yesu anakosa kukaribishwa vizuri, anasema shusha moto kutoka mbinguni uwale watu hawa uwamalize. Wewe unaona hawa watu walikuwa wa kawaida sana, walikuwa ni watu maalum sana. Hapana, lakini la muhimu la mno ni kwamba waliitikia mwito, watengenezwe na Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia pekee unene pamoja nasi, uzungumuze pamoja nasi kwa njia ya upole, ili tulielewe neno hili la uzima wa milele, makusudi yako yatimizwe katika maisha yetu. Kwa yule anayejihisi kwamba hafai, tunaomba mwaliko wako umfikie, utukufu wako umzukie, mapenzi yako yatimizwe tunapoanza huduma hii hadi tamati, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kitabu cha Marko 3 fungu la 14. Ni kwa nini Yesu anawaalika, anawaita wanafunzi wake? Ni kwa nini anawaita wanafunzi wake? Swala la kwanza, umuhimu wa kwanza wa kuwaita, moja, aliwaita ili wawe pamoja na yeye. He called them to be with him. Mwito wetu wa kwanza ambao tumeitiwa na Yesu Kristo, tumeitiwa na Yesu ili kwamba tuwe pamoja na yeye. We have been called to be with him. Kuna watu wengi wanafikiria tumeitwa kufanya mambo makubwa dunia hii. Hapana, hatujaitwa ili kwamba tuheshimiwe sana. Hapana, Yesu ameita wanafunzi wake ili waketi pamoja na yeye, ili wawe pamoja na yeye, ili wawe na ushirika pamoja na yeye. Hivyo basi hata na sisi sote tumeitwa ili tuwe pamoja na yeye. Na huo ndio mwito wa kwanza ambao tumeitiwa kila mmoja wetu. We have been called to be with the Lord. Our primary calling. Mwito 3.5 wanafunzi wa Yesu waliketi pamoja na yeye, wakajifunza kutokana na yeye, ndiposa wakatumwa waende kufanya yale ambayo Yesu alikuwa amewaitia, waende kuhubiri. Lakini mwito wao wa kwanza waliitwa, walipokezwa mwito ili kwamba wawe na ushirika pamoja na Yesu, waketi pamoja na Yesu, wale pamoja na Yesu. Hivyo basi sisi sote, wakubwa kwa wadogo, katika kanisa hili la Nyamaharaga West tumeitwa ili tuwe pamoja na Yesu. Na mwito wa pili tumeitwa ili tufanye. Na mwito ule wa pili unategemea mwito wa kwanza. Hatuwezi tukafanya lolote zuri, hatuwezi tukafanya matendo makubwa kama hatujawa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaliangazia fungu tulilolisoma, fungu kuu linasema hivi. Fungu kuu kitabu cha Mathayo 4 fungu la 19 na 20. Biblia inasema hivi: akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Yesu fungu la 19 akasema kwamba nifuateni. Kwa nini tunaitwa Wakristo? Kwa nini tunaitwa Wakristo? Tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata nyayo za Yesu. Yesu aliwaita wanafunzi wake wamfuate. Nasi sote tumeitwa tumfuate, tuwe wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wale wa Yesu hawakusita, waliitikia mwito, na Biblia inasema mara wakaacha nyavu zao wakamfuata. Biblia haijasema kwamba walisita, waliacha, waliitikia mwito. Hivyo basi inafaa nasi pia tuitikie mwito wa kufuata jina lake Yesu Kristo. Tunaona Ellen White anasema hivi kwa kitabu Desire of Ages ukurasa 50, anasema hivi: katika mitume wa Bwana wetu hapakuwa na kitu cha kujiletea utukufu wao wenyewe. Katika mitume hawakuwa na kitu cha kujiletea utukufu wao wenyewe. Angalia, walikuwa wavuvi wa kawaida, watu ambao walikuwa wanadharauliwa, lakini Yesu anawachukua kutoka mahali pale, halafu anawapa tajriba nyingine ya hali ya juu. Kiingereza anasema kwamba he called the unqualified and qualified them. Aliita watu ambao hawakuwa na uzoefu, lakini akawajengea uzoefu na tajriba ya hali ya juu. Na tajriba hii aliyowajengea ndio inawafanya wafae mbele zake, ndio inafanya wanakuwa wakakamavu. Bwana asifiwe. Tuko hapa, wangapi wako hapa niwaone? Amina. Kama ulikuwa unajaribiwa kusinzia, nitakumulika. Tunaona Petro, Yakobo na Yohana na wale wanafunzi wa Yesu, isipokuwa Yuda Iskariot, walikuwa na moyo wa kumpenda Mungu kuliko familia zao na kuliko mali zao. Angalia Petro anapoitwa, anaacha ile shughuli yake Na hata mtumbwi aliyokuwa anautumia, hata chombo kile alichokuwa anakitumia kwa kuvua samaki, akakikabidhi kwa Yesu ili Yesu awe anakitumia. Nilikuwa ninafuatilia somo linasema kumbe chombo kile ambacho Yesu alikuwa akikitumia katika usafiri wa maji kilikuwa ni chombo ambacho Petro alikuwa amekiachilia kitumike kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tofauti na kwamba wanafunzi wake Yesu waliacha vitu vyote wakamfuata Yesu, pia walitoa na mali yao wakampa huyu Yesu kwamba avitumie. Ndio tunaona mambo haya. Tunaona mtu mwingine anaitwa Lawi. Lawi ambaye ndiye Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru. Wale ambao ni watoza ushuru, yani wanazama katika kina cha hela. Hela kwao sio shida. Wengine unapata wanafanya vitu vikubwa kuliko mapato yao, kwa sababu wengine unapata wako na risiti mbili, risiti ile wanajiandikia wenyewe na ile ambayo wanaandika kwa serikali. Hivyo basi alikuwa ni bwenyenye na tajiri mkubwa, isipokuwa hakuwa na heshima. Heshima yake ilikuwa chini, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anafanyia serikali ya Kirumi kazi alikuwa anaonekana kama msaliti. Kwa hivyo Mathayo kazi yake ile ilimpa furaha yake mwenyewe, lakini miongoni mwa jamii ya Kiyahudi ambayo alikuwa anatoka, basi walimuona kama mtu hafai kabisa. Lakini anapoitwa aache kazi ile ya kukata ushuru, na anaiacha kazi ambayo ilikuwa inalipa, na unapata na ziada na ziada ya kufanya mambo mengine makubwa ambayo leo hii tungesema basi huyu mtu ameendelea sana, akayaacha, akafuatana na Yesu. Jambo hili halikuwa jambo la kawaida. Mungu huwachukua jinsi walivyo na kuelimisha kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo Mungu anachukua watu wa kawaida, anawaita watu wa kawaida. Hivyo basi kila mmoja ambaye ni wa kawaida kwa hili kanisa umeitwa. Ellen White alifika darasa la ngapi? Darasa la tatu. Darasa la tatu ameandika vitabu ambavyo niko navyo kwenye laptop. Siku nyingine ilikuwa napitia na kidole, yaani unapitia na kupitia na kupitia, unasema huyu mwanamke alikuwa mwenda wazimu kuandika hivi vitabu vyote. Alikuwa anapata wapi muda wa kuandika hivi vitabu vyote? Nyaraka na vitabu ambavyo aliviandika, hakuna msomi duniani ambaye ameandika vitabu kama vile. Na mimi ninatamba tu na vitabu vile peke yangu, na masomo yangu makubwa kuliko ya Ellen White, vitabu vingi, lakini yeye darasa la ngapi? La tatu. Inamaanisha Mungu akikuita anakuandaa kufanya hata mambo makubwa ambayo hayawezi yakafikirika. Petro anamuuliza Yesu, Mathayo 19, Mathayo 19 fungu la 17 hadi 29. Ninayataja maneno haya kwa haraka sana. Bwana asifiwe. Anamuuliza, tumeacha vyote, tumeacha mashamba yetu, tumeacha wake zetu, tumeacha kila kitu, na sasa Tutapata nini? Nani anataka kufanya biashara ya hasara? Wewe umefungua duka lakini unafanyia hasara. Hasara. Tumeacha yote, wake, mashamba, tutapata nini? Tutapata nini? Yesu akawaambia, kwa yale ambayo mmeacha katika dunia hii mtapata ridhaa mara 100, manufaa mara 100 katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao, uzima wa milele. Sasa hiyo inamaanisha kama haujamkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, utapata hasara duniani na pia hasara wapi? Mbinguni. Mara 100. Hii package ya mara 100 sijui iko na nini ndani yake, lakini kuna mambo mengi katika hii package ya mara 100. Unajua kuna watu ambao hawalali usiku, lakini wewe unafanya nini? Unalala. Kuna watu hawana amani, lakini wewe una amani. Mara 100. Hii package ya mara 100 ni manufaa mengi sana na faida ya wokovu, faida ya amani, kusamehewa dhambi na vitu vyote ambavyo vinaenda na faida ya uzima wa milele katika maisha haya. Ndiposa wakaambiwa, Petro anatoa mashua yake itumike kwa ajili ya kazi aliyokuwa anaifanya Yesu. Angalia alikuwa anajihisi namna gani, kwamba mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anatumia mashua yake. Alikuwa anajihisi namna gani? Wewe utajihisi namna gani Mungu atakapokuwa anatumia mashua yako, anatumia fedha zako, anatumia mali zako, anatumia nguvu zako, anatumia rasilimali zako, anatumia vitega uchumi vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako? Utajihisi namna gani? Kwamba wewe umemkopesha, sio kwa sababu hana, yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Eti atumie mashua yako kusafiria katika zile safari za maji. Sasa Yesu akawahakikishia kwamba kwa sababu mumefanya hivi, nami hamutapungukiwa katika maisha yenu. Ndio sababu alipowatuma, kitabu cha Luka 22 fungu la 35, aliwaambia, enda msibebe mkoba, msibebe hela, enda, enda. Mnapoenda utume, enda tu, enda. I will supply your needs. Waliporejea kutoka safari, akawauliza, je, mlipungukiwa? Wakasema, la hasha. Inamaanisha ukitoa vitu vyako vitumike katika shamba la Bwana, yeye Mungu ataendelea kukujazia. He will continue to replenish your strength, your resources and everything. Tunaona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa David Webster aliingia katika jeshi kupigana vita vikali ambavyo vingegharimu maisha yake. Mama yake akawa na wasiwasi sana, akawa na wasiwasi, mtoto wangu sasa itakuwaje katika hii vita, kwa sababu hii vita ni hatari sana. Akasema hivi, David Webster akasema hivi, hakuna vita ambavyo vinaweza vikashindwa pasipo kuhatarisha maisha. Hakuna vita. Akasema hivi kwamba vita hivi, mama, mimi nimeingia katika jeshi na katika kitengo cha parachute nikijua kwamba kuna uwezekano nikapoteza maisha yangu, Kwa sababu katika vita, ili vita vishindwe, lazima watu wafe. Na kama sisi ni wanajeshi, kama vile wanafunzi wake Yesu walivyoitwa wakajitolea muhanga wao wenyewe, maisha yao na mali zao, ili wamtumikie Mungu, basi tunaona matokeo chanya katika maisha yao. Wanatoka watu ambao walikuwa ni watu wa kawaida, wahusika wa kawaida katika jamii, na tunaona wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida, mambo ya ajabu, kwa sababu walikuwa wametukuzwa. Unapokuwa umetukuzwa na Yesu, umeketi chini ya miguu ya Yesu, basi wewe hauwi mtu wa kawaida tena. Unakuwa ni mtu, hadhi yako imepandishwa kutoka chini hadi utukufu, from zero to hero, from ordinary to extraordinary. Mungu yale ambayo anaweza akayafanya hayawezi yakachunguzika. Hivyo basi akawaambia, mjitoe ninyi na mali zenu. Lakini pia aliwaambia Luka 6 fungu la 38 kwamba kipimo kile kile unachotumia kumpimia Yesu ndicho kile kile atakachokitumia kukupimia wewe. Katika maisha haya lazima ufahamu namna ya kupata ile neema, neema ambayo ni kubwa. Wacha niwaulize swali. Unaweza kupanda mahindi robo eka ukavuna mahindi ya mtu ambaye amepanda eka 5? Inawezekana? Inawezekana? Sasa kiasi kile ambacho umewekeza kwa Mungu ndicho hicho utakachovuna. Kama unasoma Biblia kwa viusasa, baraka zako zitatoshana na hivyo. Kama sadaka unatoa na zaka kama ile tochi ya mulika mwizi, basi baraka zako pia zitatoshana na mulika mwizi. Sasa endelea kutafakari, tafakari mambo haya. Kama watu ambao wako hapa kanisani, una changamoto unapokuwa unakumbushwa kufiksi vioo, kwenda kwa kijiji, kutoa zaka na sadaka, unalalamika kwamba umesukumwa sana, unalalamika. Sasa wacha nikuulize, je, unaweza kutoa maisha yako, utoe maisha yako muhanga, maisha yako, damu yako imwagike kwa sababu ya Yesu? Kama hauwezi ukatoa hizi kafara ndogo ndogo, hizi kafara ndogo ndogo ambazo ni jaribu la 10% peke yake na sadaka, huwezi ukatoa dhabihu. Kuna watu wamekaukiwa mithili ya chuma, maisha yao yamekaukiwa mithili ya chuma. Yaani jaribu hili linawashinda, hili la zaka na sadaka. Kama hilo linakushinda, je, alama ya mnyama itakapotangazwa uambiwe kwamba mkane Yesu Kristo, maisha yako yako hapo sasa, umukane uendelee kuishi ama ufe. Kama ulikuwa umeshindwa na vile mitihani midogo midogo, utasema mimi nataka kuishi haraka sana. Hautasita kwa sababu haujajifunza kujinyima, haujajifunza kujinyima. Naenda haraka, ninaona watu wananiangalia na macho ya huruma. Muda si mrefu, punde si punde, nitakuwa ninatamatisha. Kuna mtu mmoja mumishonari alifundisha watu namna ya kutoa zaka. Kijana mmoja aliyekuwa ameanza kuvua samaki akaenda mtoni akavua samaki ya kwanza.
Akakimbia mpaka kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi nimeleta samaki. Upande huu alikuwa amebeba kile chombo cha kuvua samaki, na mkono mwingine alikuwa amebeba samaki. Akamuuliza, alikuwa ni Mkristo mchanga, akamuuliza, na samaki wengine wako wapi? Akasema, hapana, niliona kwamba nifanye ya Mungu kwanza. Nilipovua samaki ya kwanza nikakimbia, nimeileta ndio hii, vile ulikuwa umefundisha, vile ulikuwa umefundisha. Mchungaji akajua somo hili limeanza kueleweka. Ninasoma nukuu hii ndiposa nimalize. Na nukuu hii inatoka kwa kitabu cha Matendo. Kuna kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, sio Biblia, lakini kuna kitabu kinaitwa Acts of Apostles. Sijui kama umewahi kusoma, lakini kitafute. Kama unataka badiliko la kweli kabisa katika maisha, soma kitabu hiki cha Matendo. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume cha Biblia na hicho kingine. Kitabu hiki kinasimulia matendo ya Roho Mtakatifu, jinsi Roho Mtakatifu alivyotumia watu. Kama umeshindikana, soma kitabu hiki kuanzia sura ya kwanza hadi ya mwisho. Sasa maneno haya ambayo ninaenda kuyasoma muda si mrefu yameandikwa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume kilichoandikwa na Ellen White, ukurasa 71. Biblia inasema hivi, kitabu hicho kinasema hivi: wale ambao mioyo yao imejaa upendo wa Kristo watafuata kielelezo cha yeye ambaye kwa ajili yetu alifanyika masikini, ili umasikini wake tupate kuwa matajiri. Pesa, wakati, ushawishi, zawadi zote walizopokea kutoka kwa mikono ya Mungu watathamini kwa njia ya kuendeleza kazi ya Injili. Hivyo basi, wale ambao wamejawa na upendo wa Yesu Kristo, wale ambao wameguswa nyoyo zao, hawana budi kuungana na ile kazi ya yule ambaye amewagusa, ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye alijifanya masikini kwa ajili yako. Yeye alijifanya masikini. Leo hii unavaa nguo unabadilisha badilisha, na yeye hakuwa anabadilisha nguo. Leo hii unatembea na gari, unaishi kwa nyumba yako, yeye hakuwa na nyumba. Yeye huyu Yesu alijifanya masikini ili tutajirike kwa neno la Mungu na kwa mambo mengine. Kuna kitu nilikuwa ninatafakari wakati kulikuwa na tetemeko la ardhi kubwa pale Uturuki. Sijui kama kuna watu wameona. Kuna kitu nilikuwa ninaendelea kutafakari katika maisha yangu kwamba kwa hii dunia unaweza ukajenga mansions, yani uheshimiwe sana, umefanya hiki, umefanya na kila kingine. Ehe. Wale ambao tuko na gari, ukiendesha hata ukiomba lift unasema hapana, hii gari yangu hakuna mtu anafanya nini, anakaa. Haya, ukiona ile nyumba yako vile umeijenga, vile watoto wako wamesoma, yani unajihisi kwamba uko salama, yani unajihisi kwamba uko wapi, umefika. Wengine ndio hawajafanya nini, hawajafika. Nikaona mtu mwingine amesema kabla ya tetemeko la ardhi ndege walilia sana kwenye miti pale mjini, kuonya watu kwamba kuna hatari, kuna hatari ambayo Ndege walielewa hatari inakuja, lakini kuna watu walikuwa wamewekeza katika ule mji. Wangejuaje kwamba mji ule ungebomoka? Ghorofa umetengeneza ndefu nzuri, lakini ghafla bilivu, wapitaji wa barabara wakawa wanaangukiwa na nini? Wakawa wanaangukiwa na nyumba. Uwekezaji waliokuwa wameufanya ukawa si kitu tena. Wengine wakapatikana wanatafutiwa hifadhi kwingine, kwa sababu uwekezaji ule ambao tunawekeza katika dunia hii unaweza ukabadilika ukawa hasara, lakini kile ambacho kimewekezwa ndani ya Yesu hakipotei milele na milele. Ndio utajiri wa kweli ambao utaambatanishwa na jina lako, kama vile Mary Magdalene alivyotajwa na Yesu, wakasema kwamba mahali popote injili ya ufalme itakapohubiriwa, alichokifanya mwanamke huyu kitakumbukwa kwa ajili yake. Mathayo 26 fungu la 13. Utajiri wa kweli ambao umetajwa katika Biblia, utajiri huu ndiye Yesu peke yake, ndiyo hazina iliyositirika, hazina ambayo wewe mwenyewe ukiikumbatia utakuwa na tumaini la baraka ambalo haliwezi likazimia, tumaini ambalo daima dawamu litaambatana pamoja na wewe katika maisha. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ili mradi ile nguvu inayotenda kazi ya Yesu Kristo imo ndani yetu, tutachukua nafasi zetu vizuri bila kukumbushwa kwamba ni tumaini lile ambalo limewekwa ndani yetu ndilo litasababisha tusimame na utume wa Injili. Kumbuka, umeitwa ili uketi pamoja na Yesu. Uketi pamoja na Yesu. Baada ya kuketi pamoja na Yesu, basi utawezeshwa kutumia ushawishi wako, kutumia fedha zako, kutumia talanta zako, kutumia muda wako, kutumia kila kitu ambacho Mungu ametupa, rasilimali zako zote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina la Bwana libarikiwe mchana huu wa leo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakualika kwa njia pekee, jina lako litukuzwe katika maisha yetu. Neno hili limetufikia, limetuhimiza. Tunaomba kwamba fungua chemichemi ya mioyo yetu ili neno hili lipenye, litusaidie, lituandae kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Mioyo iliyoingia kutu, e Baba wa mbinguni, uipake mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili tusimame pamoja na wewe kwa nguvu, kama vile mitume walivyosimama pamoja na wewe kupitia kwa nguvu na uwezo wa neema yako. Neema hiyo utuwezeshe kwayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tusonge kuja mbele tuombe kwa namna nyingine. Kwa mwaka huu 2003, pengine inaweza kuwa uchumi umeenda chini sana, unataka Mungu ainue. Wewe pia.
Mwingine ni mgonjwa. Nitapenda hawa.